Tunaanza na utegemezi. Utegemezi ni neno linalotokana na kitenzi tegemea. Kwa hivyo ni kule kutarajia kupata msaada kutoka kwa kitu au kwa mtu. Kuna watu sasa wanahitaji, wana utegemezi, wanategemea wenzao hapa kwa kuwapa mkate. Wanategemea kuwa huo ni utegemezi. Wanategemea kuwa mtu huyu, mwanafunzi huyu huwa namuona mwenzangu ananunua mkate kila siku, nategemea kuwa leo atanunua nikatie. Wagonjwa, hoja ya kwanza, huwategemea madaktari na wahudumu wengine wa afya kupata matibabu. Muhimu katika fasihi si kusema hivyo. Muhimu ni kutoa ile hoja. Huo unatoa hoja kutoka kwa kitabu, unaelewa? Si maelezo. Kwa mfano ukiambiwa ueleze utegemezi unasema Sara anawategemea madaktari na wahudumu wa matibabu katika hospitali ya jiji kumtibu maradhi yake ya moyo. Wahudumu hawa wa matibabu wanatoa huduma bora kwa wagonjwa. Na tunafahamishwa kwa sababu wanalinganishwa na wale wa wapi? Wa vijijini, si ndio? Ambao watoi matibabu ambayo ni sawa. Pili, wanafunzi wanawategemea walimu ndipo waweze kupata elimu. Kwa hivyo hapa hoja ni Neema, Hazna, Salome, Mina miongoni mwa wengine wanategemea walimu kupata elimu yao. Ni kutokana na kuwategemea watu hawa wanaotoa huduma ya elimu ambapo Neema, Hazna na Salome wanasoma kwa bidii na kujiunga na elimu ya vyuo vikuu. Wanafanya vyema katika elimu hii na Salome anapata first class honors. Kwa hivyo tusomee hapo. Kwa hivyo wakati unazungumzia utegemezi utasema kuwa Neema, Hazna, Salome wanategemea walimu na ndio maana wanahitimu wapi? Chuo kikuu. Hivyo tu. Kwa sababu hoja moja ni alama moja. Ukurasa 28, soma.
Ngugi kwa mkazo. Wewe sema yako na ya kuazima, lakini hiki kibeti changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyoipangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazolipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala bahati. Tangu hapo nimekupa kibali kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimeyajikwaa mimi ili uweze kuziba ufa. Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi ninaelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta muhitaji maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomeshea Hasna mpaka ana digrii yake, ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamemuitika akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo.
Vizuri. Tatu, ng'ombe na mbuzi wake Yona wanamtegemea kuwapeleka malishoni na kuwarudisha nyumbani. Kwa hivyo Yona huwa anawafungulia asubuhi na kuwapeleka malishoni mifugo hawa. Ukurasa sema
72.
72.
Yona: Ni juhudi zako za kupiga mfano. Maisha haya unayoyaona samahani. Maisha ni haya uyaonayo ya kujitumia kama kitoto kidogo. Nikiamka ng'ombe anisubiri zizini akitaka apelekwe malishoni. Kuku nao ndio hao kinyesi kila mara.
Sivyo utakuta wamekupunguzia kile kidogo ulichowaachia kuja kutegemea.
Vizuri. Yona anawategemea wenzake wamnunulie pombe na anawanunulia kwa fedha alizotumiwa. Yona huwategemea wenzake wamnunulie pombe, lakini kwa wakati huu yeye anawanunulia kwa fedha alizotumiwa na Neema za kununulia dawa. Kwa hivyo wenzake ndio wanamtegemea, si ndio? Wanamtegemea wanunulie pombe kwa fedha alizotumiwa na Neema. Ukurasa wa 3. Vizuri.
Sara: Jamani Luka amejaribu. Hivi umesahau kuwa hata wewe anakutumia hela za kununua dawa? Hata sasa umetumia mapeni uliyotumia kwenda kwa wazee wenzio ili wasikuone shabiki tu. Yona: Shabiki? Sara: Ndiyo, la sivyo angekuwa ameshakubandika jina, akakupigia kidebe na kukusema wewe mwenyewe kitandani.
Vizuri. Wananchi hutegemea mikopo ya benki kupata fedha za kuendeleza masuala mbalimbali maishani mwao. Kwa mfano, Buju amechukua mkopo kutoka katika benki kuendeleza miradi yake.
27.
27.
Buju. Lemi, unafahamu vizuri kuwa nimechukua mkopo wa benki kujengea nyumba hii. Mkopo huo haunipi amani, ninahangaika kuulipa. Wewe mwenyewe ulikazana kwamba Mina aende boarding school, tena shule ya gharama. Pesa nyingine nitatoa wapi?
Vizuri. Kwa hivyo unaona ametumia ule mkopo kujenga jumba pale jijini, si ndio? Lemi anamtegemea mamake Neema kumpeleka nje kwa matembezi ndipo aweze kupata nafasi ya kuogelea na kucheza na wenzake. Hata hivyo tunaona Neema anamfahamisha kuwa hawatatoka kwani atakuwa anampeleka Sara nyumbani wikendi hiyo baada ya kutibiwa hospitalini. Ukurasa.
47.
Soma.
Lemi, ni kitambo tangu twende out. Nimependa sana kuogelea na kucheza na wenzangu. Neema, haya nimesikia. Kwa Lemi, mwanangu nenda ukafue handkerchief yako, utahitaji kuitumia kesho.
Vizuri. Wakulima wanategemea mazao ya mashambani kujipatia vyakula. Luka na wazee wenzake wanakula chakula kilichotoka mashambani. Kwa hivyo ni jukumu lao kula chakula cha mazao ya kwanza na kuyabariki. Kwa hivyo wanategemea mazao ya mashambani.
Kurasa 58.
Ukipata tu unasoma 58.
Kijijini, nje ya chumba cha ugeni, nyumbani kwa Luka, Beni na Yona wamemaliza kushiriki naye chakula cha mchana. Sasa kila mmoja ana bilauri yenye kinywaji. Luka: Basi wazee wenzangu karibuni. Beni: Asante mzee mwenzetu. Yona: Tunafurahi makaribisho yako ndugu na tunashukuru. Lemi: Hivi ndivyo wanavyofanya wazee wetu. Mavuno ya kwanza huonjwa na wazee na kisha kutoa baraka.